Kwa heshima ya vijana, tunatangaza tarehe 25 mwezi huu, it will be a Gen Z day. Siku hiyo hakuna kazi tena. Wangapi wanatunga mkono hiyo? Vijana hoye! Vijana hoye!
By the way, the 4,500 goons are joined by 5,000 police officers. All right? And they're even planning to exchange uniform with the goons. What they're actually trying to do is to make sure that Goon A knows how Goon B will look like tomorrow. Shame on you. Shame on you.
I can tell you in the years to come, this is clear in my mind, in the years to come, this will be celebrated as a national holiday properly, with people able to come to parliament without let or hindrance, without having these heavily armed policemen, armed to kill their own citizens. What a shame.
Wewe mwenyewe rais ulikuwa unatembea Nairobi, unatembea na goons. Na ndio tunasema hii Haiti ulituma ati askari kupigana na goons. Wewe mwenyewe nchi yako umeweka goons ndio wanaumiza watu. Ndio tumeanza kuona hii Haiti haikuwa genuine, ilikuwa ni benchmarking on how to create criminal gangs.
2023 tukifanya maandamano ashukishe ushuru, aliua vijana 75. 2024 vijana Gen Z 61 waliuawa na Zakayo. Wiki hii bado anapiga watu marisasi. Tumetoka Nairobi kule Mwiki, kijana amepigwa risasi ameuawa. Twasema umwagikaji wa damu lazima usimame, na for that to stop, Kasongo must, na damu yake he must. Huyu mtu ana kiu ya damu sana, sijui ni kwa nini. The only way kumsimamisha lazima aende, asiende. Mumekubali aende?
Naam, ni uharibifu mkubwa. Tukio la kusikitisha hili. Jamaa anaonekana akitoka na kreti pale, bila shaka ni mhalifu huyu na amenaswa na maafisa wa polisi akijaribu kutoroka baada ya kupora kutoka kwa duka moja hapa jijini Nairobi. Upande ule mwingine kwenye kiwambo cha runinga yako katika kaunti ya Nakuru, polisi wanaendeleza doria yao ama tuseme operesheni hii ya kukabiliana na waandamanaji na hali.
Na hapo nje kuna simu iko na paper bag ya.
Sasa.